Mohamed Omar akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya elimu maandalizi na msingi Fatma Abudu Ramadhan amesema juhudi za walimu zimepelekea kuonesha uweledi wao kwa kuwasomesha watoto ambao ni taifa la kesho. Ameyasema hayo wakati wa mahafali ya wanafunzi wa Mediterranean English Medium School katika uwanja wa Kisonge wilaya ya Mjini Unguja.
Kusema kweli, mambo ni mengi ambayo yameonyeshwa hapa, wazazi mmeyaona, na ni muhimu sana kwa walimu baada ya mwaka mzima kuja kuonesha wazazi nini kinafanyika, kwa sababu katika changamoto ambazo tumeambiwa hapa ni ushirikiano mdogo baina ya wazazi na walimu. Wakati mwingine hii inatokana na wazazi kukosa kuona nini kinaendelea hasa katika maeneo yao waliowapeleka watoto. Lakini tunapoweka siku kama hizi za kukutana wazazi pamoja na watoto pamoja na walimu, kwa kweli wazazi wanapoona watoto wao nini wanachokifanya wanaingia moyo, na hili ni kubwa ambalo tunatakiwa tulifanye sisi walimu kama walimu, kwa sababu ni jukumu letu. Hata tunaambiwa katika dini kumsomesha mtoto ni jukumu la mzazi, lakini kama tumeandaa utaratibu, kuna watu watatusaidia hili, basi hatuna budi kuwapa msaada au kushikamana nao kwa njia moja au nyingine ili kuhakikisha kuwa jambo hili linafanikiwa. Skuli inaonekana ni changa, lakini imekuwa kwa haraka mkurugenzi, kwa sababu mwaka 2000 imeanzisha ikiwa na watoto watatu, mwalimu mmoja, lakini 2024 ina watoto 240 pamoja na walimu 19. Si jambo la masihara. Kwa kweli mmejitahidi, na kukua huku kunaonekana hasa kutokana na maendeleo ambayo yanapatikana katika skuli ya Mediterranean. Hongereni sana walimu pamoja na mkurugenzi. Pia niseme kwamba mkurugenzi ana vision kubwa sana. Kwa kweli yuko tayari kulisaidia taifa hili la Wazanzibari. Kama aliona kwamba amesaidia watoto wadogo lakini haikutosha, akaona sasa asaidie hawa level ya kati ambao wameacha skuli kwa njia moja au nyingine, na wao akawatengenezea mazingira yao kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia ako na vision ya kuanzisha chuo kabisa cha kuwasomesha watoto hawa. Tunasema Mwenyezi Mungu amsimamie na je, lengo lake litimie kwa maslahi yetu na taifa letu, kwa sababu yeye anafanya, lakini watoto sio wa kwake, watoto ni wa kwetu na ni kwa ajili ya taifa letu. Tushikamane na skuli ya Mediterranean kwa sababu wao wamejitoa na tunawaona na maendeleo tunayaona, vipaji tunaviona. Kwa hiyo hatuna budi kushikamana nao bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba lengo linafikiwa. Si hilo tu, bali na hili la kuchukua watoto yatima kila mwaka. Kwa kweli ameanza na moja mpaka wamefika 30. Ni jambo zuri kweli. Tunajua kuondokewa si jambo la kawaida, linahuzunisha, linawanyongesha watoto, lakini kama kuna mtu ameliona hili akaona awasaidie watoto, basi Mwenyezi Mungu amemteua na huyo ni mtu mwema. Tunapaswa kuungana naye mkono ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto na wao wanajisikia kama watoto wengine walioko na wazazi wao kamili. Pia nataka kusema kwamba watoto wameonyesha maonyesho mengi hapa, lakini miongoni mwa hayo walisema hapa kwamba watoto wanataka walindwe. Kwa kweli wazazi wenzangu, muda huu si mzuri. Vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vingi na wadhalilishaji hawatoki mbali. Kwa hiyo tunapaswa kuwalinda watoto kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba watoto wanabaki salama kwa leo yao, lakini kwa kesho yetu sisi, kwa sababu sisi ni wanadamu. Kadri tunavyokuwa nguvu zinapungua, tunazeeka, tunarudi utoto, kwa tukitegemea kwamba watoto wetu waje watusaidie katika hili. Ndugu wazazi, mashirikiano ni jambo la muhimu. Watoto mkiwaona hapa wanafanya vizuri, basi wengi wao ni wale ambao wanasaidiwa na majumbani mwao. Walimu wanafanya kazi, lakini na wazazi wanajitoa. Walimu, wazazi, tuwache yote, tuwasaidie watoto.
Na kuwasaidia sio kuja na homework tu, lakini tuwasaidie hata kwenda skuli na kurudi. Hii imeonekana ni changamoto, na ule ulinzi ambao wanauomba watoto wanakuwa hawaupati, kwa sababu mtu anaamka asubuhi anamwambia mwanaye oga nenda, ni mdogo, hajui asubuhi atakumbana na changamoto za aina gani. Akirudi anatolewa, kiukweli ukishatolewa skuli rudi nyumbani, ni mdogo, hajui atafika kwa njia ipi. Kwa hiyo hivyo vitendo ambavyo tumesema vinatokea vinaweza vikatokea katika mazingira hayo. Hivyo wazazi tunatakiwa tuwasaidie watoto kuona kwamba tunawapeleka shuleni, kuona wanapata elimu yao, lakini tunahakikisha kwamba wanafika skuli na kurudi wakiwa salama.
Naye mkurugenzi wa Mediterranean English Medium School Hija Ahmad amesema anahakikisha walimu wanatoa kilicho bora kwa watoto ili waweze kufikia lengo walilokusudia.
Na leo tupo hapa kwa ajili kwanza kuadhimisha miaka 5 ya tangu kuanzishwa kwa Mediterranean English Medium School, lakini pia kulikuwa kuna vijimahafali ya watoto wetu wa KG2 ambao wanahitimu KG2 kwenda Standard 1 mwakani, tukaona bora tuunganishe pamoja na hafla hii. Mediterranean English Medium School ina malengo makubwa sana. Lengo ni kuwasaidia familia maskini ambazo zinahitaji na wao kusoma shule tofauti, shule za kulipia kama wengine. Na ndio maana ukiangalia wahusika wetu wakubwa sana, jamii kubwa iliyotuzunguka ni ile jamii ya hali ya chini sana ambayo inaweza tu kuchangia pesa ndogo tu kwa ajili ya kutoa elimu. Na kama mlivyoona kuna vipaji tofauti, umeona kuna activities tofauti ambazo zimeorodheshwa. Pia kwa mimi mwenyewe nilikuwa nimeguswa na watoto yatima, na nikaweka mikakati kila mwaka kuchukua watoto watano yatima ambao watakuwa wanasoma bure Mediterranean English Medium School. Na mpaka sasa hivi ukiangalia 2025 tunavyoelekea tutakuwa tuna watoto 33 ambao wanasoma bure yatima.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa skuli hiyo Abdi Abdallah akitoa ufafanuzi kwa wanafunzi waliohitimu.
Kwa wazazi, raia na jamii kwa ujumla ni kuweza kuhakikisha watoto wetu wanaweza kupata elimu iliyokuwa bora. Elimu bora ni elimu gani? Ama elimu bora inapatikana vipi? Elimu bora ni ile ambayo itamsaidia mtoto kuweza kujikwamua katika yale mahitaji yake na kuweza kuhakikisha mtoto huyu anaishi katika yale maadili na misingi iliyokuwa mizuri. Upande wa walimu, napenda kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kuweza kuhakikisha tunakuwa sambamba katika kuliendesha hili gurudumu la taifa ambalo ni kutoa elimu kwa hawa vijana wetu ambao tunatarajia wawe ni taifa la kesho. Zangu kwa wale watoto ambao wanamaliza leo elimu yao ya Nursery KG2 waweze kuishi katika yale ambayo walioweza kuweza kuelekezwa na kufundishwa na walimu wao.
Akitoa ushauri kwa wazazi wenzake, Azmina Hamisi juu ya ushirikiano na walimu.
Napongeza sana walimu wa Mediterranean kwa sababu wanajikaza. Wazee na washauri kwamba tuwape mashirikiano walimu wa Mediterranean ili waendeleze kuongeza gurudumu la kuwasomesha wanafunzi.
Nikiripoti ni mimi Ali Mrishoali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.